Amen. Kwa hiyo mnajifunza nini kupitia hili neno?
Mungu akupi unachotaka na kupa unachostahili.
Yes, Mungu anakupa unachostahili
Hata vitabu vya dini vimeandika.
kabisa, kwamba ukimwomba Mungu anakupa, lakini Mungu anakupa unachostahili. Sawa? Kwa mfano, kuna huyu kijana alikuja kanisani siku ya kwanza kabisa. Unakumbuka uliniambia nini?
Niombe.
Tukamuombea. Naye tukamwambia pia ajiombee. Alikuwa anatembelea magongo, hata kuchechemea hawezi. Simama waambie sasa hivi uko na hali gani?
Kilema nsie na magongo na chechemea,
Hatumii tena magongo, anachechemea. Kwa sababu tulifanya maombi, tumezishinda nguvu zote za giza,
tumemshinda shetani.
tumemshinda na kila aliye kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe kama una maombi yako, muombe Mungu na yatakuwa kweli.
Kwanza namuomba Mungu iwe kweli.
Lazima iwe. Kwa Mungu hakuna longolongo yasiyo ya kawaida.
Mungu ana maguvu sana.
Lakini pia huyu kijana alikuwa haoni kabisa fursa za kibiashara za kufanya. Tukafanya maombi kwa pamoja. Waambie sasa hivi fursa zimekuwaje?
Mungu kweli wa ajabu kanionyesha kwa yangu macho.
Mungu kamuonesha fursa nyingi mno. Kwa hiyo kwa Mungu kuna faida. Sogeni mbele hapa tufanye maombi. Lakini ili Mungu aweze kujibu maombi yako, hakikisha wewe sio mtu wa anasa.
Nishacha anasa, nimeweka nukta.
Vizuri. Lakini nafikiri kabla ya maombezi tutoe sadaka kwanza. Kwa sababu mnajua tukishaanza maombezi upako ukasambaa hapa, mnajua waumini wote huwa wanakuaje.
Wanaweweseka.
Yes. Na kuna wengine wa kuanguka wataanguka. Kuna huyu binti huyu ukimwombea mnajua anafanya nini?
Anagaragara mi.
Anagalagala. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kidogo watu kuja kutoa sadaka. Kwa hiyo nafikiri tuanze kuja kutoa sadaka. Mstari wa nyuma kule naomba mje. Kaka njoeni mumtolee Mungu sadaka. Nimwambie Mungu kwamba we hauna. Sasa sisi kuombei tu. Kaka, kwa namna ulivyopendeza hivyo unatoa sadaka 200.
Kweli Mungu anakuona.
Kwa kweli hata we ungekuwa Mungu unaweza ukajibu maombi yako sawa sawa na huyu aliyetoa 10,000. Jamani, hizi sadaka mnitolei mimi. Mtumishi, waambie hizi sadaka tunatoa kwa ajili ya nani?
Baba God, Baba God, Baba God, Baba God, Jerusalem.
Msije mkahisi mnaninufaisha mimi. Hebu naombeni kwanza mkakae, tuendelee na ibada. Hatutakuwa na maombi tena. Wewe unasubiri nini?
Tafadhali niombe.
Nikuombee na hii sadaka yako ya 200. Daladala yenyewe ili ufike inabidi uwe na 400. Sasa hii 200 hii itafikisha maombi kwa Mungu kweli? Jamani, muende kwa amani ya Bwana. Asanteni.